All right, as we continue looking at the aftermath of yesterday's protest nationwide that took to the streets where dozens of property were destroyed and lives were taken. We now want to cross over to the Kenyatta National Hospital, where, of course, the nationwide protests that have taken a deadly turn, with the Vocal Africa Human Rights Organization reporting at least 15 deaths, including 4 in Nairobi, specifically in Kikuyu, Rongai, Embakasi, and Mukuru. Speaking at City Mortuary, Fatima Makoha, aunt to the 17-year-old Ian Opango from Rongai, who was fatally shot, condemned the police for what they termed as excessive use of force on unarmed protesters. We are now going to City Mortuary and listening.
Jina naitwa Fatuma Opango, mzaliwa Kakamega County, kwetu ni Mumias, village yetu inaitwa Mng'ang'a, Shanda location. Mimi kijana amelala anaitwa Ian Opango, ni mtoto wa ndugu yangu, nilikuwa naishi na yeye Rongai, hakuwa anashughulika na kazi ya welding. Huyo mtoto nikitoka asubuhi nilimwambia Ian usiende kwa maandamano kwa sababu Rongai sio kuzuri. Nikatoka nikaenda kibarua kufua, nikamwacha hapo hivyo na mtoto wangu mdogo huyo disable, na kuna kijana huyo mwenye ako grade 7. So nilirudi kitu saa 9 jioni, nikaambia jirani yangu, ai, sijaona Ian, hebu tuende kwa barabara, huyu mtoto anakuanga na vituko vituko, labda amekimbia ameenda huko juu kwa maandamano. Nikatoka nikaenda mpaka naishi Nafrom opposite, niko karibu na Nyoto police station. So tukatoka hapo mpaka hapo Shell petrol station. Wenye nilifika hapo hivyo nikaangalia watu walikuwa wengi, walikuwa wanarusha mawe, walikuwa wanatupa tear gas, na mimi nilikuwa na mguu mbaya, singeweza kukimbia. Nikaambia jirani yangu, mimi siwezi kimbia nipite hapa hivi. Huko kuna tear gas na kuna kila kitu, mimi sitaweza. Ukiona huyo kijana alikuwa amevaa t-shirt ya red, trouser navy blue chini. Tukakaa hapo nikamwambia nasikia baridi, tuende nyumbani nichukue sweta ndio nirudi nione kama naweza pata huyu mtoto. Nilifika nikaambia, nikavaa sweta nikasema acha tuteremka na chini, ukienda na tumaini maybe tunaweza muona. Hatukumuona. Nikarudi kwa nyumba kitu saa 1 hivi na robo jioni. Nikaambia mtoto endeni mlete sukuma tupike tukule sapa. Nikachukua simu nikaanza kuangalia kwa mtandao. Nikiscroll hivi mtandao nikapata mtu ametuma post kwa Ongata Rongai the place to be. Kuna kijana ameuawa hapa Bailey, mwenye anamjua yoyote afanye nini? Amtafute Kenyatta Hospital, Saitoti au Mbagathi. Nilienda Saitoti usiku nikaulizia soja, soja akaniambia wamezuia watu kuingia mpaka leo saa 3. Nikamuonesha picha nikamwambia umeona mtoto kama huyo? Akasema kuna wenye wamekuwa na emergency yenye walipigwa risasi wamepelekwa wapi? Kenyatta. Nimeamkia Kenyatta by 7:30 nilikuwa Kenyatta. So when nimefika Kenyatta nikaulizia hapo emergency room, niko na kesi ya kijana alipigwa risasi wapi? Ongata Rongai. Akaniambia ningoje mpaka hapo emergency room wale customer care wakuje ndio niulizie kama wako na hiyo nini. Nimengoja mpaka kitu saa 2:30. Nikingoja mpaka kitu saa 2:30 nikawaulizia, ai, kwani hawajakuja? Wakaniambia mama, ngojea wale wenye watakuja watakupatia list ya watu wenye walileta ja. Nikaona hawa wananichelewesha. Nikaingia mpaka namba 9 penye watu wa emergency wamewekwa. Nikaangalia watu walikuwa watu 4, hakukuwa huyo kijana. Nikauliza sister mwingine akaniambia niingie hiyo room nyingine ya nini special case ya A au B. Nikaingia nikapata hakuna. Sasa niliingia kwa nikakosa, nikaamua kuja mpaka wapi? Hapa City Mortuary. Nikaonesha soja picha hapo kwa gate. Nikamwambia nimekuja kutafuta kijana jana alipigwa risasi kwa maandamano Rongai. Nikamuonesha picha akaniambia kijana hako ndio wanamtengele wanamuogesha. Nikamwambia naweza kubaliwa kumuona? Akaniambia sawa, acha akimaliza kumtengeleza utaenda kumuona. Nimeingia nikapata mtoto alipigwa risasi, iliingilia hapa na ikatokea na nyuma.
Sad story there and a deep condolence.